Mwanamichezo, mchezo umetamatika wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Young Africans dhidi ya Kagera Sugar, mchezo ambao Young Africans wameibuka kidedea na ushindi wa goli 5-0. Kwa performance ya namna yake sio mbaya, ama ni muhimu sana kusikia maneno ama tathmini ya kinifu kwenye kile ambacho kimetokea kwenye mchezo husika. Nazungumza na Pasco Kabombe hapa, tuna mengi ya kufahamu, ameona vipi mchezo huu, nini ambacho cha special Young Africans wamekiona hapa. Tuna mengi ya kujifunza, tuzungumze na senior hapa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Nimekosea au niko sahihi?
Assalamu alaikum. Yuko sasa.
Pasco, tumeshuhudia mchezo leo Young Africans hapa kwa namna
Yanga ambayo kwa misimu ya karibuni Yanga walikuwa wanashinda lakini hawafungi magoli mengi. Lakini leo achilia mbali magoli matano waliofunga, lakini Yanga wamekosa nafasi nyingine tano. Mayele peke yake kakosa 4. Kwa hiyo ni nafasi ambazo kwa kweli inaonekana Yanga walikuwa wanataka ushindi wa magoli mengi. Ndio tofauti ya Yanga kwa misimu miwili, sio msimu huu tu, kwa misimu hii miwili yote. Yanga akishakufunga magoli goli moja, magoli mawili, wanacheza tu pasi nyingi, basi wanakusumbua, muda unakwisha, wanasubiri mechi ishe, imekwisha. Yaani wakifunga nyingi sana labda tatu. Lakini leo mpaka wanapata goli tano, lakini bado wanatafuta.
wamo wanazidi
Sasa sijajua ni kujimotivate kwa ajili ya tarehe 16 au kuna ujumbe wanaotuma pahala.
limechagiza sana hilo.
Kwa hiyo lakini pia ile kwamba inakuja mechi ya Simba na Yanga, mechi ambayo kila mchezaji mkubwa anataka kuicheza, na yenyewe pia inaweza kaa imechagiza kwamba kumwaminisha kocha kwamba mimi nastahili kuanza. Inawezekana hiyo imesababisha sasa. Sasa unajua unapocheza kwa ajili ya mechi inayofuata unamuumiza yule unaocheza nao muda huo. Kwa hiyo unaweza kusema Kagera wamekutana na dhoruba ambalo kwa kweli wao hawahusiki nalo. Yaani ingekuwa baada ya mechi, yani kama baada ya mechi hii Yanga alikuwa anakwenda labda kucheza na Mbeya City, baada ya Mbeya City kuna mechi nyingine labda na Prison. Sidhani kama Yanga wangecheza hivi. Lakini kwa sababu wanajua unabidi kwanza uwaamshe mashabiki wako kuwapa imani kwamba tunakwenda kule njooni wala msiwe na wasiwasi. Sasa wachezaji hawezi kuzungumza. Kwa hiyo wanabidi miguu yao ndio izungumze. Kwa hiyo ni dhahiri kweli walikuwa wanatuma message kwa mashabiki, lakini pia kwa wapinzani wao. Na wachezaji wengi wanaonekana walikuwa wanatuma message kwa kocha wao kwamba wanahitaji nafasi tarehe 16.
Umemwona Stephane Aziz Ki, kuna namna kama leo amefuta yale machache alikuwa anazungumza kwa siku chache zilizopita nyuma. Unalikubali hilo?
Azizi kama tunakumbuka alipata injury akawa kidogo hachezi. Sasa kuna aina mbili ya watu wanaotoka kwenye injury. Injury ya kwanza ni wale ambao mtu anapona tu akiingia na kiwasha mpaka unajua alikuwa anaumwa au anakuwa anadai labda mshahara huko. Yani kuna style hizo mtu anapona akija na anaiwasha moja kwa moja. Lakini kuna ule ambaye anapona alafu anakuja taratibu. Hiyo ni aina nyingine wachezaji. Sio wote ambao akipona tu wanarudi na kasi ile ile ya mwanzo. Mwingine wanachukua muda kidogo. Kwa hiyo Aziz Ki amepitia hilo jambo, lakini japo hujaniuliza, lakini naona mtu kama Sawadogo pia anapitia hilo jambo, hajacheza msimu mzima, alikuwa injury, kwa hiyo hata kurudi kwake unaona bado taratibu.
Taratibu. Ana struggle.
Sasa bahati mbaya yuko kwenye zile timu zetu ambazo hatutaki mtu akumsubiri, umenunuliwa wachezaji wa kimataifa, njoo fanya jambo. Kwa ndio kilichokuwa kinamkuta Azizi. Kwa hiyo mechi ya leo itakuwa imemuongezea confidence. Imemuongezea confidence sana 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 sana.
Ujio wa mtu kama Morrison kurudi kwenye kosi na performance yake ya leo, amefunga goli moja, goli zuri sana. Ukiangalia na kikosi kizima cha Young Africans, kuna kitu gani kinaongezeka kuelekea mchezo wa tarehe 16?
Inampa uwanja mpana mwalimu Nabi wa kikosi chake. Kwa sababu unajua hata kama wewe ni beki unamkaba Tuisila Kisinda alafu unaona anapasha kule Morrison, unajua hapa hata huyo akitoka hakuna unafuu. Yani unaocheza naye anakukimbiza, anayetaka kuingia ndo balaa. Kwa hiyo upana wa kikosi wa Yanga sasa unaongezeka na machaguo ya mawinga nayo unaongezeka kwamba Morrison leo hajaanza, Moloko hayupo kabisa hata kwenye sabu, alafu bado ameanza Tuisila na Faridi. Kwa hiyo unaweza kuona hiyo ukubwa wa kikosi. Kwa hiyo kadi Morrison naye alivyoingia, alivyocheza, lakini hata namna alivyofunga, alivyokevu ule mpira, Nabi sasa ndo anakuwa kwenye kuumiza kichwa. Nani aanze, nani ataingia baadaye. Kwa hiyo hiyo nayo inawasaidia Yanga. Kwa kweli Yanga kwenye timu yao, angalia kikosi cha leo ambao walikuwa wako nje. Yaani kwamba hakuna ambaye yupo kwa ajili, kanuni inataka wachezaji 8 wawepo, wachezaji 8 mpaka 9 wawepo kwenye benchi. Hapana. Yaani wote hawafai, yani sio hawafai kwamba hawastahili kucheza, yani wote wana kiwango chao ni kikubwa. Kwamba nje yuko Sure Boy, nje yuko Mudathiri, nje yuko Musonda, nje yuko Mzize, nje yuko Morrison. Ya wote wako nje wanasubiria namba ya kuingia.
Na hao wote hata wakianza bado hamna mtu anauza kwa nini wameanza hawa, hamna. Yani uanze na Morrison, uanze na Mudathiri, uanze na Shua Boy, uanze na Musonda, hamna mtu atashangaa kwa nini wameanza.
Mule mule.
Ni wao wao Yanga. Kwa hiyo ni ukubwa wa kikosi chao kidogo unakuwa si afya sana kwa timu pinzani.
Umemwona Mamadou Doumbia kwa mara ya kwanza mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Tumezungumza na Ali, ametupa, amemwangalia, amechagiza kwamba amepiga pasi 56 zote zimefika tangia Mamadou Doumbia ameingia kwenye mchezo wale akitokea mbao ndefu. Umeliona hilo?
Kwa namba hapana. Kwa namba
Kwa kuhesabu na kwa changamoto kidogo, lakini kwa kile ambacho amekionyesha kwenye mchezo huu.
si tu changamoto, hazijafika. Lakini pasi zote amepiga sahihi. Yani hapana, hapana.
56 hazijafika.
56 sio pasi chache ujue.
Ametuchukua.
Lakini unajua yule ni msemaji wa Yanga, lazima aizungumzie Yanga na nini. Na wewe pia ulielewa. Na wewe kama unajua kweli hazikufika.
Nimeelewa kiuandamizi.
Kiandamizi umeelewa. Lakini hajapoteza pasi, ameokoa mpira mmoja wa chini na ameokoa mipira miwili ya juu kama uliangalia vizuri. Hapo ndipo unapomwangalia beki.
Tumemaliza.
Yani ukiona mipira ya chini unaona beki anafanya vizuri, anautoa hata nje au anacheza na mwenzake, alafu imepigwa mipira ya juu kaicheza. Kama unaona kuna mmoja alipiga afu akataka kuifuata tena akaona atachelewa akarudi nyuma. Sasa pale unajua mtu yupo. Sasa kwa sababu tayari Yanga walishaichukua game, unasubiria game ambayo Yanga wanashambuliwa sana au 50-50, wanavyoshambulia Yanga ndivyo wanavyoshambuliwa wao. Pale sasa ndo unazidi kuona kwamba yes.
Sawa. Pasco, tumalize kwa hili.
Kwa tumsubiri.
Dabi ya Kariakoo kila mtu anasubiri kwa hamu kuona mchezo utakwenda kuwa vipi. Unawatazama Simba jana dhidi ya Ihefu, leo Young Africans uko kiwanjani hapa dhidi ya Kagera Sugar. Tunakwenda kupata dabi ya namna gani msimu huu ukiangalia viwango vya timu zote hizi mbili?
Ni dabi nadhani kwa kumbukumbu yangu inaweza kawa dabi ya tatu kwa timu zote kuwa vizuri alafu wanakutana. Kwa kumbukumbu zangu za haraka haraka inawezekana ni ziko nyingi, lakini kwangu mimi tangu nimeanza kufuatilia soka mwaka 91 kwa kwenda uwanjani 91, najua ulikuwa
Hii ya tatu. 91 kwenye field unafanya kazi ama kwenda uwanjani?
91 naenda uwanjani pana. Nilikuwa sijaanza hata shule lakini nilikuwa naenda uwanjani. Mpaka sasa hivi nadhani itakuwa mechi ya tatu. Nakumbuka ya mwaka 96 ilichezwa Arusha na mimi nilikuwepo. Nilikuwa bado ball boy kipindi hicho.
Unapata mpira
Nikiokota mpira mimi sikurudishi mpaka unitajie jina. Ah, wewe ndo fulani sawa. Ile 96 walitoka 4-4. Yes, kulikuwa na vibe kubwa yani kwa sisi ambao tumekaa pale watu wa FC, unasikia huku Simba anaimba dua dua, huku Yanga anaimba Lunya Lunya. Maana wote walikuwa ndo mastaa, hadi timu ya taifa ndo hivyo hivyo, Lunyamila, Dua Saidi. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ambayo timu zote zilikuwa vizuri sana ile 96 na ikaisha 4-4 kutokana na ubora wa vikosi vyao. Lakini nyingine ilikuwa mwaka 93 nadhani. Yes. Ndo akina Lunyamila wapya wapya nini wametoka kuchukua kombe la Afrika Mashariki na Kati. Wanakutana na Simba ambao ndo ile iliyofika finali ya kombe la CAF. Kwa wenyewe zilikuwa mechi moja tamu sana. Na nyingine kama nakumbuka vizuri, hapana, mimi nadhani hizo mbili. Na hizi ndio itakwenda kuwa ya tatu kwamba timu zote ziko robo finali kwenye michuano ya CAF.
na ziko kwenye kiwango kizuri.
Na zote ziko vizuri. Na kuelekea kwenye hizo mechi wote wamewafurahisha mashabiki wao. Kwa nadhani hii itakuwa dabi nyingine. Inawezekana kuna nyingi za katikati sizikumbuki au kuna za nyuma zaidi mimi bado sikuingia uwanjani. Kwa sababu nachukua kwa sisi watu wa mikoani bana, unajua tumeanzia kuziona Simba na Yanga kwenye mechi chache. Kwa mfano mimi Simba na Yanga ya kwanza kuingia ni hiyo ya 96. Kwa sababu gani? Niko Arusha. Kwa hiyo pale nilikuwa naisubiria tu wenyewe waje wacheze na Ndovu, ndo nawaona Simba au Yanga, lakini Simba na Yanga niliona hiyo moja, na baada ya hapo ndo nikaja kuzionea mjini huku. Lakini dabi wote wako sawa. Yaani ukisema kwenye kushambulia wote wanashambulia, kwenye kufunga wote wanafunga. Kwa hiyo itakuwa ni moja ya dabi nzuri sana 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 kwa timu zote mbili. Kwa hiyo tunategemea soka zuri kwa kweli. Tumeshazoea timu moja inakuwa bora, nyingine dhaifu, alafu matokeo saa nyingine yanaenda vice versa. Ambaye anaonekana bora ashindi, anashinda mwingine. Lakini hii wote wako sawa. Kwa hiyo tunategemea tuone mchezo mzuri.
Sawa, Pasco, nikushukuru sana kwa wakati wako.
Asante sana.
Sawa, nimeenjoy.
Endelea kuenjoy.
Sawa. Mwanamichezo huyo ni Pasco Kabombe, mtangazaji kutoka Azam TV. Tumezungumza mengi juu ya mchezo wa leo hapa kwenye dimba la Azam Complex Chamazi, Young Africans dhidi ya Kagera Sugar 5-0, kono la nyani. Wananchi sasa hivi wanapeana 5 tu.
Blaza, nikwambia ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili, ua ua. Mwana Simba hilo.
Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona, tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibateni.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.